Kujitengeneza huku tunakwenda. Na kwa sababu tuna wachezaji wazuri, kwa hiyo na imani sana na kikosi nilicho nacho. Lakini tunatakiwa muda. Najua watu wananchi wanataka kuona matokeo yanatokea na sisi ndio tunataka hicho, kwa sababu hakuna mwalimu anataka kupoteza katika mechi anazocheza. Lakini kikubwa timu nazo zinajiandaa na sisi tunajiandaa. Wachezaji kwa sababu wako wazuri, najua kwa watakwenda kukopo na mfumo kwa kadri tunavyokwenda. Lakini tunategemea kwamba wachezaji waliosajiliwa wengine wamekuja ni profession. Wamecheza ligi ya Afrika na nini, kwa hiyo wana uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo kubwa ni kwamba watumie uzoefu sasa na majukumu tutakayowapa wayatekeleze kwa muda ambao unatakiwa, huu tulionao mfupi, ili matokeo yaweze kupatikana. Si umeelewa uzuri eh? Namna.
Muda ni mchache, unahisi programu zako zitakaa sawa? Maana ligi tarehe 6 inaanza.
Ndio maana nimesema yani, kwa sababu tuna mchanganyiko wa wachezaji. Wako wale wa zamani na hawa waliokuja wapya. Na walikuja wapya waliosajiliwa ni kwamba ni wachezaji ambao wazuri, ambao walikotoka sasa ule uzuri wao tunataka waadhirishe kwenye ligi hapa sasa nyumbani. Kwa yale maelekezo tutakayowapa. Unajua mtu akiwa profession amecheza ligi, ukimpa maelekezo na majukumu ya kwamba nini ufanye na anajua roles za kufanya. Kwa hiyo anaweza kujitahidi kuonyesha kile ambacho tunakitaka sisi na tunakitarajia kutoka kwao. Ni hilo tu, kwa sababu ndio tunataka tufanye hivyo kwa crash program. Program ambayo ya muda mfupi ambayo inaenda kwenye competition mbele yetu.
Katika programu yako ya muda mfupi ambao umeifanya mpaka sasa hivi, unaona sehemu gani au kitu gani ambacho kinakuwa kina mapungufu?
Kwa upande wa CARLINHOS,
Ni muda unataka kukaa na kigenerali, nimesema kama timu inakwenda na kama nilivyosema kwa muda mfupi tunaangalia. Huwezi kusema leo umesema kitu hiki kwa sababu kesho mchezaji anakuonesha hili, kesho kutwa atakuonesha kitu kingine. Kwa kikubwa mimi nasema na hope na nina matumaini makubwa katika kikosi.
Mchezaji huyu mgeni CARLINHOS anaonekana kwamba ni kama ana uzembe fulani, au je, ni tofauti ya hali ya hewa ya kutoka kule nchini kwao na hapa Tanzania au ni nini?
Unajua ligi nyingi za nchi ya Afrika na dunia kwa ujumla zilisimama kwa sababu ya corona. Hata wao kwa ligi yao imesimama muda mrefu kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo anaanza mazoezi sasa hizi. Kwa hiyo subirini tu kuona baadaye atakapokuja akaiva na mazoezi, tuone mambo ataleta mazuri.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.